Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Hutaamini, mkuu wa mawaziri katika taifa la Kenya Musalia Mudavadi ameweza kushambuliwa na kuvamiwa akiwa katika taifa lile la USA. Katika kanda hii tutakuwa tunachanganua ni kivipi amevamiwa, nani amemvamia, sababu ni zipi ziliweza kuchangia haya yote kuafikiwa. Lakini kabla nizame kwa undani, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Vile tunazungumza, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi hayupo katika taifa la Kenya, yupo katika taifa lile la Marekani, ukipenda USA, New York, kwa mkutano ambao aliweza kuenda na Rais William Ruto, mkutano ambao unajulikana 7th Summit of the Committee of 10 Heads of State. Sasa tukirudi nchini, amevamiwa kivipi? Musalia Mudavadi amevamiwa kisiasa humu nchini baada ya uchaguzi nominations katika chama cha UDA kukamilika katika eneo bunge wakilishi la Malava. Nani amemvamia? Sio mwingine ila tu ni mtoto wa aliyekuwa mbunge katika eneo bunge wakilishi la Malava, Malulu Injendi, ambaye aliweza kuaga dunia. Sasa mtoto wake anaitwa Ryan Injendi, alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanawania kiti ama wanamezea mate kuchaguliwa kuwa mbunge katika eneo bunge lile, lakini alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanataka tikiti ya chama cha UDA. Sasa baada ya kupoteza kwa David Ndakwa, hivi ndivyo aliweza kumshambulia na kumvamia Musalia Mudavadi kuhusiana na kuwa na upendeleo na kutomuunga mkono, jambo ambalo liliweza kusababisha yeye kupoteza tikiti ya chama cha UDA na kumshambulia akiwa katika taifa lile la Marekani. Tumsikize.
Hii wakati wote sijaona mkono wa rais mahali popote, sijaona mkono wa Farouk mahali popote, sijaona mkono wa mtoto wa serikali, hata wenye chama wa serikali UDA, sijaona mkono yao mahali popote yaani kusaidia mtu fulani. Lakini cha kushangaza, watu wa ofisi ya Prime Cabinet Secretary, nini hii kubwa mlikuwa mnataka kufanya, mlikuja kufanya ni Malava, piga kijana mdogo kama mimi. Mbona mko watu wa Malava wafanye uchaguzi kivyao? Mzee alikuwa rafiki yako, wakati wa earthquake ulitorokwa na kila mtu, ukabaki na mzee peke yake. Nini hiki kubwa ilikufanya wakuja hapa kutatiza siasa hii ya Malava? Kura ambayo rais amesema watu wa Malava wachague wenyewe, tumekubali, lakini hatasahau. Watu wa Malava wameona na watasahau. Tulikuwa na mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, tukataka tuelewane, lakini kwa maono ya rais akasema twende kura ya mchujo na
Sauti hiyo ni ya mtoto wa aliyekuwa mbunge katika eneo bunge wakilishi la Malava, Malulu Injendi, ambaye anaitwa Ryan Injendi. Amemvamia kisiasa Musalia Mudavadi huku akisema ofisi ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ilikuwa na upendeleo na kumuunga mkono mtu fulani ambaye ni David Ndakwa, ambaye aliweza kuchukua tikiti ya chama cha UDA baada ya primaries kufanyika katika eneo bunge lile, huku akisema mwenye chama cha UDA ambaye ni Rais William Ruto, hata msaidizi wake Farouk Kibet hawakuonyesha mkono wao kwa kuonyesha upendeleo nani angechukua tikiti ya chama cha UDA, lakini ofisi ya Musalia Mudavadi ilikuwa pale, hawakumuonea huruma, na ameweza kumsomea Musalia Mudavadi huku akisema ya kwamba babake marehemu Malulu Injendi alikuwa rafiki ya Musalia Mudavadi hata wakati alitorokwa alipoingia katika mrengo wa Kenya Kwanza. Lakini amemaliza huku akisema ya kwamba ni usaliti mkubwa na watu wote wa eneo la Malava hawatasahau kile ambacho ameweza kufanyiwa. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Ryan Injendi's sentiments, but politically. Matamshi ya Ryan Injendi yanamaanisha nini? Point number 1, Malava.
Is done with Musalia Mudavadi politically. Hapo statement alimaliza akisema ya kwamba kile ambacho umefanya watu wa Malava hawatasahau, kumaanisha tunasema ya kwamba katika eneo la magharibi mwa Kenya Musalia Mudavadi ndiye msemaji, lakini watu wa Malava wamemalizana naye kwa sababu ya usaliti ambaye aliweza kuonyesha haswa kwa kupeana tikiti ama kuonyesha upendeleo kwa David Ndakwa kuchukua tikiti ya chama cha UDA. Ikumbuke kwamba tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu wa 2025 uchaguzi mdogo utaandaliwa katika eneo lile la Malava, na kampeni za kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanyika kwa njia ya haki na usawa umeanza rasmi, huku kampeni zikianza ni kuonyesha ishara kwamba kuna mrengo wa upinzani ambao sasa hivi tuko na candidate ambaye ni wa chama cha DAP Kenya, chama cha Eugene Wamalwa ambaye anaitwa Seth Panyako, ndiye anasemekana kwamba kuwa na umaarufu wa kisiasa haswa katika eneo lile. Sasa tuko na kinyang'anyiro sasa kati ya David Ndakwa na Seth Panyako, tuone ni nani anaenda kuibuka na ushindi mkubwa haswa katika uchaguzi huo ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu wa 2027. Namba 2, matamshi ya Ryan Injendi yanamaanisha nini? Usipoungwa mkono na mtu fulani huwezi kabidhiwa tikiti, yaani kumaanisha there is no transparency katika kupeana tikiti ya chama. Kulingana naye Ryan Injendi anasema ya kwamba Musalia Mudavadi alikuwa na upendeleo upande huu mwingine, na vile tikiti hii imeweza kupeanwa ama uchaguzi kufanyika kule haikuwa njia ya haki na usawa, kumaanisha Musalia Mudavadi ameweza kuchafuliwa jina la kisiasa, na huenda katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kile ambacho anaenda kuambia watu wa magharibi mwa Kenya hakitakuwa kinafuatwa kwa sababu ameonyesha ishara ya kuwa na upendeleo wa kisiasa. What do you think? Ryan Injendi ameweza kumvamia Musalia Mudavadi kisiasa, lakini je, Musalia Mudavadi ako na umaarufu katika eneo la magharibi mwa Kenya? Je, Musalia Mudavadi ako na umaarufu wa kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.